Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu Jumaa Aweso mbunge, na naibu waziri dada yangu Maundi na watendaji wao wote wa wizara hii ya maji fungu 49. Kwa ukweli kazi wanaoifanya ni kazi kubwa, ni kazi ya kizalendo. Nchi yetu ni kubwa, miradi inayohitajika ni mingi na maji hayana subra. Mwananchi huwezi kumwambia usubiri maji kesho au kesho kutwa. Hali ya maji ni muhimu kupatikana kwa wananchi wetu kwa haraka na kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nampongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba. Katika bajeti ya mwaka 21/22 nilizungumza hapa nikalia kwa muda sana na nikasema kwenye maswali yangu ya msingi na ya nyongeza mlionipa nafasi ya kuuliza juu ya tenki au mradi mkubwa pale Mshikamano ambao utakuja kuwa majibu ya sehemu kubwa ya jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Rais alisikia kupitia mwamvuli wake Mheshimiwa Waziri alifika jimboni mwezi wa 8 mwishoni mwaka jana na kuweza kusaini mkataba ule hadharani mbele ya wananchi wa jimbo la Kibamba, na tayari kazi ile kubwa inafanyika, na nimshukuru sana juu ya fedha zilizokopwa za trilioni 1.3 za Uviko, lakini zilipelekwa zaidi ya bilioni 139 za maendeleo katika wizara ya maji fungu 49. Bilioni 2.5 zilitolewa kwenda Kibamba kwa ajili ya mradi huu wa Mshikamano. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa usikivu wa waziri wako kwenye eneo hili. Lakini ni ukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, panakuwepo na mazuri mengi, lakini vile vile na changamoto huwa zipo. Nifurahi kwa maana kimbilio la ukosefu wa fedha linaweza likatamkwa katika njia nyingine. Kama Uviko ilienda kuongezea 139, lakini kila mwaka tunawapangia au tunawapitishia almost bilioni 680 katika wizara hii. Lakini za maendeleo ni takribani bilioni 646. Lakini walivyoongezewa na hizo 139 wameenda karibu bilioni 785 bajeti ya mwaka 21/22. Lakini kupanga na kupata ni vitu viwili tofauti. Hao wana bahati sana, wamepanga, wamewekewa hizo, lakini wamepokea takriban bilioni 743 ambayo taarifa ya waziri inasema ni asilimia 95. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais pia. Sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunapata kile tulichokipanga, kwa nini sasa miradi haitekelezeki kwa wakati? Kwa nini miradi haitekelezeki kwa wakati? Wananchi wa jimbo la Kibamba wanaendelea kulia na mimi huwa ninalia hapa mwakilishi wao. Kibamba ndio imelisha Ubungo yote, jimbo la Ubungo. Kakaangu Kitila, Profesa Kitila Alexander Mkumbo yuko hapa. Lakini Kibamba ndio inalisha Pugu. Kila siku nasema, amini Kisarawe hadi na huko Pugu. Mradi mkubwa umeenda Kibamba Kisarawe, asilimia 95 wananchi wa kule kwa kakaangu Jafu wanakunywa maji. Wananchi hawana maji jimbo la Kibamba. Tunaambiwa hapa asilimia 86 jiji katika miji. Nafurahi hiyo ni takwimu ya majumla na uwiano au average. Lakini ukienda specific Kibamba, natamka tu maeneo machache na mijini, na waheshimiwa wabunge hapa zaidi ya 50 wanaishi kwenye jimbo la Kibamba na mawaziri zaidi ya 15 wako. Ipo siku nitawataja kwa majina ili muweze kuona umuhimu wa jimbo lile. Mimi nasema ni Dar es Salaam vijijini. Mkubali ni Dar es Salaam vijijini kwa sababu unahitaji attention kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Naomba niseme maeneo yako maarufu na wananchi wanayajua haya na humu watu wanajua. Nasema Mpiji Magoe hakuna maji, hakuna maji kabisa. Lakini nazungumza Msumi hakuna maji kabisa. Lakini nazungumza Msakuzi yote kaskazini kusini hakuna maji. Lakini ndugu zangu, nazungumza maeneo machache ya Kwembe, Kingaziei, nimezungumza hapa watu wanakunywa maji machafu ya visima machafu ya rangi, waziri anajua. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nisema sitosema sana. Kazi mpaka sasa inafanyika. Sisemi kwamba afanye. Ipo miradi mitatu nimesema, ukiondoa mshikamano wa Mheshimiwa Rais, mradi wa kitaifa. Nimesema mradi wa Kitopeni upo kwenye taarifa zao. Tuliahidiwa na Mheshimiwa Waziri toka mwezi wa 8 kwamba miezi minne, mwezi wa 12 tungepata miradi mitatu. Kitopeni, mradi wa Mabwepande kule kwa Askofu Gwajima, na muibia maji kwenye tanki la Malolo kuja kilomita 8.2 hadi Mpiji Center kujazia pale Kibesa. Mpaka leo miezi 6 imeongezeka. Christmas tutaenda na waziri kunywa pale maji, hakuna, miezi 6 imeongezeka.
Tenki pale kutokea Kwembe Kati kuelekea King'azi AB na Kilimahewa. Tumeambiwa wananchi pale, tumeenda na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge. Leo hawa viongozi nao wataja hawawezi kwenda, watapigwa mawe, hawawezi kwenda. Mheshimiwa Waziri, tumeahidiwa mimi na wewe, kwa nini tunadanganywa? Mpango mzuri ulionao ni kuongeza uwezo na kutoa mafunzo mazuri kwa watendaji wako wa ndani kwa ajili ya kazi za extension na distribution zifanyike kwa wakati. Kama bado uwezo mdogo, muone jinsi na mikakati ya dharura kuiokoa Dar es Salaam maeneo ya pembezoni. Mimi nimekusifia kazi unaifanya vizuri kama kijana mwenzangu, lakini kama unaangushwa, sisemi unaangushwa na Luhemeja. Anafanya kazi mpaka mnamuongezea na Tanga, Korogwe, Same na maeneo mengine. Mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, leo siwezi kumaliza kusema, jicho la serikali lijielekeze Kibamba, vinginevyo mtamuondoa Mheshimiwa Mtemvu Kibamba na siasa itaendelea kuwa ngumu sana katika maeneo.
Asante, asante sana,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
asante sana mheshimiwa.